Karibu sana mtazamaji wa Manara TV. Mimi naitwa Jan G's, man of the match, watoto wadogo wananiita baba. Kipenda niite Badman Venga, taa ya mtaa. Binti ambaye unamuona mbele yangu hapa ni binti ambaye anamiliki bodaboda, anapiga misele, anaendesha freshi kabisa na vitu vingi anafanya kupitia bodaboda yake. So tunataka kujua kitu gani ambacho kinaendelea. Je, ni bodaboda? Bodaboda hiyo anaitumia kwenye vitu gani na vitu gani ambavyo vinaendelea? Mrembo, mambo
Safi, mambo.
fresh, uko poa?
Niko poa.
Bwana, kwanza umependeza sana, nimpe pongezi mtu ambaye amehakikisha umependeza hivi.
Asante.
Warembo mnapendaga sana kusifiwa bwana.
Kawaida.
Sarita ni jina lako au kuna namna lingine, kuna jina official?
Na Sarita ni jina langu.
Okay. Wewe ni mtu wapi?
Iringa.
Iringa. Hivi Iringa unatoka watu gani?
Wahehe.
Sawa, tuachane na hizo story. Eh bwana, chuma hii. Kwanza ni maajabu. Hebu niambie kwanza, hii pikipiki ni yako au imekuwaje?
Ya kwangu.
Ya kwako kabisa.
Ehe.
Umenunua kwa pesa.
Ehe.
Eh bwana kameramani, hebu ipitishe kabisa kwa sababu chuma ni mpya kabisa hii. Sasa ilikuwaje mpaka ukajifunza kwanza bodaboda kabla ya kununua, ilikuwaje?
Kwanza mimi sikujifunza. Nilikuwa tu mkorofi na mzee wangu alipokuwa akipaki pikipiki naiba, nilikuwa namwangalia jinsi anavyofanya.
Okay.
Kwa kukaa ile sijui mtu kusema nifundishe. Hapana. Tulikuwa tu wakorofi vile, mzee akiondoka tunaiba tukutuku lake.
Okay. Hiyo ilikuwa Iringa hiyo.
Na pikipiki tulianzia zile za zamani zinaitwa Fekon.
So baada ya hapo ni Iringa, lakini safari mpaka Dar. Ulikuja kwa ajili ya issue za bodaboda au ulikuwaje mpaka ukafika Dar?
Namna kazi tu ndo imenileta huku.
Oh. Sawa. Baadaye ukaamua kununua bodaboda. Ndio upo nayo wewe?
Hapana, siku ya Alhamisi tu ndo nakuwa naye.
Okay. Hizo siku nyingine anakuwa nayo nani?
Yule ambaye nimemwajiri.
Ah, kumbe una kijana kabisa ambaye anafanya kazi.
Ambaye anafanya kwa siku ananiletea pesa yangu hivyo.
Kumbe unapiga pesa sana.
Hamna, kawaida tu. Mbona bodaboda nyingi wanafanya hivyo kwamba kuna bosi afu kuna mtu anayefanya kazi.
Changamoto inakuwa nini kuna kijana ambaye anafanya kazi?
Kwa changamoto mimi ambazo nimeziona kwa kijana wangu mimi, labda ni muda ambao anachelewa kunipa ripoti, aidha kama kuna kitu kinakuwa kimeharibika, anakuwa anachelewa kuniambia. Lakini mambo mengine yote anafanya vizuri tu, service sijui nini kwa wakati anafanya. Lakini kitu kikiharibika anakuwa na ule uoga wa kuja kuniambia kwamba kimeharibika, aliyakuwa muda bado haujafika.
Okay. So wewe unafanya kazi gani kama hufanyi bodaboda?
Mimi ni secretary.
Kuna namna pia unawaza kuongeza nyingine kwa ajili yako tu wewe, yani usiku unafanya hivi.
Yeah, inshallah tutaongeza.
Au tunavuka kwenye ndinga gari.
Gari bado, Mungu akipenda tutanunua.
Okay. Lakini cha kwanza pikipiki.
Pikipiki kwanza.
Kwa nataka pia nione mizunguko yako mingi unaifanyia ukiwa unaenda wapi.
Mara nyingi nikiwa naenda saluni.
Oh.
Yaani mara nyingi nikiwa naenda saluni kwa sababu napotoka na napokwenda ni mbali. Kwa lazima nimpigie kijana, nimuelekeze, ananiachia, naondoka.
Sio kama unakupeleka.
Nachukua mwenyewe naondoka nayo.
Sasa tajiri bana, inabidi kijana ndo afanye kazi.
Of course nampa pesa, jioni nampa hela.
I mean kuna hizo harakati zako za saluni na nini. Kwani sio?
Sasa siwezi nikakaa nikaanza kumweka pale awe ananiangalia mimi nasuka. Haiwezekani.
Ah.
Ninachukua muda.
Kwa ile siku ambayo unaenda saluni unampaga pesa ambayo ni ya tofauti.
Kwa siku. Naweka mafuta na ya siku pia.
Unampa pesa yake kabisa. Ah. Sasa hivi unaishi wapi?
Kisemvule.
Semvule. Kwako au kwa baba na mama au ni vipi?
Ni kwangu pia ndo kazini kwangu. Tunajishughulisha na masuala haya ya viwanja. Kisemvule tuna mradi wetu.
Okay. Na marafiki wa kike lakini.
Yeah, ninao.
Mbona umechukua muda mrefu? Eh bwana, watu wa kike mpendagi sana marafiki wa kike.
Hamna, hivyo tu tukutane tufurahi basi. Kila mtu na maisha yake hivyo. Lakini sio ile closed ya.
Kuna harakati nyingine
Kama harakati zipi?
sio mnatoka hivi mnaenda kubank kidogo nini, mna refresh weekend.
Mara moja moja sio mbaya.
Ah. Wanakuwaga kama wangapi?
Watatu au wawili?
Watatu au wawili. Kwa mfano wakiwa wote watatu unawapakia mlafu mnaenda sehemu.
Hapana, naweza tukawa watatu kwenye pikipiki moja, nyingine mtu akapakizwa na mtu mwingine.
Okay. Ushawahi kufanya harakati ya bodaboda kabla ya kumpa kijana wako hii?
Kwamba kufanya biashara nifanye mimi, hapana.
Yaani unatoka hapa hivi.
Hapana, sijawahi.
Ikitokea labda sio unaambiwa bwana sikia, mimi nataka ni kwa wiki tu nione maendeleo yako kwenye harakati ya bodaboda. Unaweza kufanya? Alafu kuna kibunda inawezekana pia umetengewa.
Yaani niifanyie kama biashara au nifanyie nini?
Uifanyie biashara, yani vile vile bwana, kama sasa hivi mtu unamchukua hapa unampeleka Magomeni.
Sina huo muda. Sina huo
Kibunda unapewa kile ambacho unawaza labda utakipata kule ofisini kwa hiyo wiki, mtu anakupa kabisa ufanye tu bodaboda.
Akifikii. Akifikii.
Sure.
Akifikii kabisa yani. Kwa wiki? Akifikii.
Sasa ndio mtu kaamua, yani hata ni milioni 10, mimi nataka fresh ufanye.
Hapana kwa kweli.
Okay. Sio kutoka labda na marafiki zako sehemu hivi afu wasikuamini bwana, wewe dereva afu utatuendesha kweli wewe?
Siwezi. Sasa marafiki zangu wengi mimi hata siku hiyo nikiwa sina vibe ya kuendesha pikipiki, anakwambia endesha bwana, nakwambia sipo sawa, mpaka mtu ananuna.
Kweli.
Wananiamini, wanapenda sana nikiwaendesha.
Miongoni mwa marafiki zako kuna mwingine ambaye anajua kuendesha pikipiki?
Wengi wanatamani kujua, ila sasa kumfundisha mtu ndo siwezi. Yani kumfundisha mtu ndo siwezi. Ila tunamwambia fanya hivi, fanya hivi, lakini sio fanya hivi nimshikilie. Siwezi.
Kuna ambaye alisha kufuata akasema bwana, na mimi nahitaji kufundishwa ili na mimi niendeshe pikipiki.
Ya mwisho jana. Mwisho jana.
Wewe unawasaidiaje sasa hata kama sio wewe lakini wanatamani kujua?
Unajua kuna kile kitu kukiamua na kukipenda. Kwa akikipenda na akaamua kufanya anaweza. Kwani mimi ni nani mpaka nimeweza afu yeye kwa nini ashindwe?
Okay.
Akiamua mtu kukifanya kitu anaweza.
Hebu nikumbushe sehemu gani ambayo ulishia kupita kwa hapa Dar? Alafu kakuta yani watu wanakushangaa. Najua kuna sehemu nyingi wanakushangaa lakini kuna sehemu unapita unaona bwana mbona kama sio kawaida wanakushangaa mwanamke pisi kali unaendesha bodaboda.
Ilikuwa maeneo ya Shekilango, kuna shule fulani ipo gorofani, afu nilipita muda wa mapumziko. Nilikuwa na kibao cha mbuzi kinapiga sana kelele. Nilipata shangwe hivi. Nilipata shangwe sana siku hiyo. Na sio mara moja au mara mbili, watu wengi tu wanashangaa, wanapiga miluzi hivyo. Yaani unakuta kuna mwingine anakifurahia, kuna mwingine anakipokea vizuri, kuna mwingine anakipokea vibaya hivyo.
Okay. Hakuna mtu ambaye alisha kufuata wa karibu akakwambia bwana mtoto wa kike achana na mambo za bodaboda. Sio unatumia usafiri mwingine bajaji, gari, achana na bodaboda.
Hapana. Ila tu nakumbuka kuna kipindi wazazi wangu, kwa sababu mimi nimeanza kuendesha nikiwa darasa la 4. Unaelewa? Na hata ukiangalia familia yetu wengi ni madereva. Kwa hiyo na mdogo wangu ambaye ananifuata, anaendesha pikipiki kuliko mimi.
Nani wa kike hivi?
Wa kiume. Ni mdogo lakini ni wa kiume.
Wa kiume.
Anaendesha pikipiki kuliko mimi. Lakini wazazi waliongea wakaona sisikii wakaniacha. Yaani of course ni kitu ambacho nakipenda. Yaani ndio kitu ambacho yani sina kilevi chochote. Yaani hiki ndo furaha yangu.
Mbona umekimbilia kwenye kilevi?
Yaani ndo furaha yangu, yaani hiki ndo kinachoniondoa stress.
Bodaboda ndio?
Inayoniondoa stress. Utaki.
Sure.
Kweli, kweli napenda.
Kwa ukiwa na stress yani uelewi unachukua bodaboda unazunguka ndo unakaa sawa.
Hivyo. Huwezi kuamini lakini ndo hivyo. Ndo kitu ninachokipenda, lakini siku nikiwa sina vibe ya kuendesha siendeshi.
Unaweza ukakaa hata wiki yani ukasahau kabisa yani usitamani hata kuiendesha.
Sijaikaa wiki.
Hamna kama siku ngapi? Au ndio kila Alhamisi?
Kila Alhamisi, yani kila wiki lazima niendeshe.
Kuna matukio mengi sana ukiwa unaendesha bodaboda hususan nyakati za usiku. Ushawahi kwenda sehemu usiku alafu ukakutana na changamoto yoyote?
Hapana, usiku sijawahi.
Au uendeshaji usiku?
Usiku naendesha lakini sio usiku ule kupitiliza. Saa 12, saa 1, saa 2, saa 3 naendesha.
Haujawahi kupigwa mkono hivi barabarani? Boda.
Watu wanaita, lakini wanajua kabisa huwezi kusimama. Boda, boda hivyo.
Sasa kwani usimame?
Sasa nisimame nifanye nini hali ya kuwa mimi sio boda boda?
Unachukua kichwa unapeleka sehemu unapiga hela.
Hamna. Hamna.
Au hutaki, unataka kujitofautisha?
Hapana, sio kujitofautisha. Ni vile tu inaweza ikatokea la kutokea, unajibu nini? Kwa unaamua tu kwa mwenyewe.
Sawa. Maisha yanaenda, ni peace kali, mahusiano
Ninayo. Mbona unacheka? Mahusiano ninayo.
mwaka ngapi sasa hivi?
Hapana, hatuna mwaka.
Hamna mwaka. Lakini miezi 6 mmemaliza.
Tumemaliza.
Ulikutana wapi na mshikaji?
Na mwanaume wangu mimi. Tulikutana tu.
Wapi?
Hamna, sio vizuri kuongelea hapana.
Beach au club?
Hapana, sio mtu wa maklabu.
Mtu wapi? Ndio uniambie sasa, inaonekana hata niko kwenye daladala.
Huyo mtu tulikutana tu sehemu za kula.
Ulienda kula hivi nini mkakutana? Okay. Yeye anaishi wapi?
Anaishi Anaishi mkoani.
Yeye huko mkoani kuna muda anakuja Dar.
Huwa anakuja.
Ukiona ndaga kuona umbaga nauli naye kwake.
Hapana, si anakuwa ananipa matumizi, najaza mafuta naenda. Au akiniambia nisiende na pikipiki ni request, sawa.
Kuna muda anakuambia sitaki kuja na pikipiki.
Kuna muda unakuta sometimes ni usiku.
Lakini hujawahi kutokea bwana kumwambia sina nauli. Unawasha chuma unatekenya mzee.
Ananipa hela ya mafuta. Sio kwamba siwezi nikamwambia sina nauli. Hela ya mafuta.
Mpaka ufike au anakutumiaga.
Ananitumia.
Anakutumiaga kwanza ndio uende au ukifika ndio anakupa.
Anaunganisha kwenye matumizi yangu mwenyewe binafsi.
Kwa wewe mwenyewe unajua bwana hii naunganisha. Ukisha kumpakia mkaenda somewhere.
Na anapenda.
Kweli? Ilikuwaje?
Hamna, ni vile tu kwa mfano kama akiwa amekuja, sawa, anakuambia tukutane sehemu fulani, tunaweza tukaenda. Mimi nikawa na bodaboda wangu ile kwa sababu naweza si nikajua labda nitarudi nyumbani usiku. Kwa hiyo unakuta anakuambia niendeshe hivyo. Namuendesha, tunafika tunapoenda basi.
Bwana ile vibe umeona ni itakuwa la tofauti sana. Kwa hiyo jamaa anakaa fresh.
Yeye mwenyewe anajifunza sasa hivi. Anajifunza.
Kumbe alikuwa sio mambo yake. Kwa akijua sasa hivi unaweza kaa siku moja na yeye ana kwake na wewe una ya kwako mnapita somewhere hivi.
Labda awe na ya kwake lakini sio anipakize. Siwezi. Labda awe na ya kwake na mimi ya kwangu sawa.
Kwa nini?
Simuamini.
Si kuna muda itafika naye atakuwa fresh kabisa.
Yeye sasa mpaka nimkubali mimi sasa. Mimi siwezi kumwamini. Naogopa.
Unaogopa? Hebu waambie wale wasichana ambao wanadhani kuendesha bodaboda labda ni uhuni na vitu vingine.
Kwanza sio uoni. Pili, sio mimi wa kwanza au wa pili. Wapo watu wengi sana wanaendesha. Mikoani hiki ni kitu cha kawaida. Lakini ukija huku ndo kila mtu atakapokupokea. Umeelewa? Kuna watu wengine wanafanya kazi kwa ajili ya bodaboda ni wanawake. Unaelewa? Kwa chochote kile mbeleni kitakachotokea, yani kitakachokuwa kama atakuwa na uwezo wa kukifanya hiki kitu ambacho nakifanya mimi na anakipenda, ajaribu afanye, kitamtoa.
Yeah. Kwa mfano ukipata mtoto wa kike, unaweza ukamruhusu afanye achukue bodaboda akawa anafanya harakati, awe bodaboda kabisa, sio kama wewe umpe mtu, yani awe bodaboda kabisa.
Inategemeana. Inategemeana.
Lakini hiyo nafasi unaweza ukampa.
Inategemeana.
Kwa mfano hiyo bodaboda sasa hivi ukaambiwa uiuze, sawa? Mtu akupe mtaji wa kufungua biashara nyingine, wachana mambo ya bodaboda. Upo tayari?
Hapana.
Kwa kuwa ni ndio kilevi chako hiki.
Ndio kitu ninachokipenda na kiuzaje. Kwa mfano hata nikifungua hiyo biashara nakuwa naenda ya mguu. Sinachukua pikipiki naenda.
Kwa hiyo usafiri mwingine wewe upende, unapenda sana bodaboda.
Kwanza gari sipendelei sana.
Unachelewesha.
Kwanza huwa najisikia tu vibaya.
Wow. Sasa sikia, hebu shika hii mic alafu waambie kitu chochote watazamaji wa Manara TV, chochote ambacho unatamani kuwaambia.
Chochote.
Waambie chochote.
Haya jamani, wadada wenzangu, kama kuna mwanamke yoyote anahisi ana ndoto kupitia jambo hili ambalo mimi nalifanya, ajaribu. Na akishajaribu akiona kile kitu kitaweza kumfikisha pale anapopataka, afanye. Mimi ni binti mdogo, najishughulisha na kazi nyingine, lakini pia na bodaboda ambayo inafanya kazi kila siku. Unaelewa vizuri. Kwa kama kuna mdada yeyote mwenye ndoto, ajaribu, ataweza.
Una bodaboda na wewe mwenyewe unajua kuendesha, unajijua.
Ndiyo nina bodaboda na ninajua kuendesha.
Biashara yako ambayo umesema unaifanya hiyo ni biashara gani na kuna kitu gani ambacho kipo?
Sisi tuna mradi wetu unaitwa Forodhani Smart City. Tunajishughulisha na masuala ya kuuza viwanja. Na viwanja vyetu sisi hapa ni bei rahisi sana. Alafu pia unalipa kwa awamu. Kwa mfano nizungumzie kiwanja kidogo. Kiwanja kidogo ni sawasawa na square mita 200. Unapata kwa 1,300,000. Alafu unalipia ile nusu, alafu baada ya miezi 6 unalipia ile nusu iliyobakia. Kwa tuna fursa nyingi sana. Unajua sasa hivi kila siku ardhi inazidi kupanda thamani. Kwa hiyo nawashauri wawahi Kisemvule. Kuna mradi wetu mzuri kabisa umepangiliwa kwa miundo bora kabisa.
Okay. Wape pia big shout out watu ambao wanafanya mambo yako yanaenda OG.
Wa kwanza kabisa mpaka unaniona hapa, bosi wangu.
Okay.
Shout out kwake. Bosi wangu anaitwa Ahmed Maad Salum.
Anaitwa nani? Okay.
Yaani wewe ndo mtu wa kwanza ambaye, yaani sijui niseme ni mtu wa kwanza ambaye wewe unaniona hivi sasa hivi.
Oh.
Bila yeye so hivyo kabisa.
Mambo angekuwa Swahili. Wa mwisho mwingine?
Kwa mwisho, familia yangu, Kwa sababu inanisupport, inaniombea kile kitu ninachofanya, hivyo.
Tuzungumze kuhusiana na mitandao yako ya kijamii, watu wakutafute bwana, watu wanataka kujua bodaboda.
Sawa. TikTok natumia official Sari Niraj. Alafu Instagram natumia Sarita TZ au username official Sari. Elewa, na huko TikTok kuna namba zangu za simu 0679757765. Muda wowote, saa yoyote anaweza kunipata mtu kupitia namba hiyo.
Kwa vijana kujiongeza kwa DD sijui bila nini nani. Hii ni namba ya kazi jamani. Sio mkaanza mkaleta mambo mengi. Jamaa hapa amesema hapa jamaa yupo.
Yupo.
Na ni mjeda tunamalizia kwa hiyo mambo ya tofauti. Mimi sitaki kuingilia kuna hilo. So huyo ni Sarita bwana.